Kuadhimisha siku ya vijana duniani, kama serikali tumeona pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu ya mazingira salama kwa vijana, lakini pia tunatumia fursa hii ya kuweza kutoa ufafanuzi wa baadhi ya masuala yanayohusu ajira ambayo ni muhimu sana kwa kundi kubwa la vijana wa nchi yetu waweze kulifahamu, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu mbalimbali zinasema ifikapo mwaka 2030 kwa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, asilimia zaidi ya 70 ya watu watakuwa ni vijana. Lakini kwa nchi yetu pia, kwa nguvu kazi tulionao ya watu milioni 22.3, asilimia kubwa ya nguvu kazi yetu ni vijana. Kwa hiyo lazima kutakuwepo kuna changamoto nyingi, lakini na moja ambayo ni kubwa ambayo ningependa kuisemea ni swala la ajira na kwa serikali tumejipangaje. Kama serikali nataka nichukue fursa hii kwanza kabisa kutolea ufafanuzi jambo ambalo ningetamani kila kijana wa nchi aweze kulifahamu na kulielewa vizuri, na hii litatusaidia sana kwa sababu kumekuwepo na tafsiri ya ajira kwamba ili mtu aonekane ana ajira lazima awepo katika utaratibu fulani, kama ni ofisini, ana ofisi yake, ana malipo yake ya mwezi kwa maana ya mshahara na kila kitu anakipata. Hiyo ndo kwake watu wengi wanatafsiri ni ajira. Lakini leo nataka nitoe ufafanuzi kwamba kwa mujibu wa sera ya ajira ambayo tunaifanyia marejeo hivi sasa kuendana na mazingira ya leo, ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa kazi yoyote halali inayomuingizia mtu kipato kwetu sisi ni ajira. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba ni kuliandaa kundi kubwa la vijana wa Kitanzania. Haiwezekani kwamba serikali itakuwa ina uwezo wa kuajiri vijana wote au hata sekta binafsi. Kwa tunachokifanya hapa ni kuendelea kutia msisitizo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi ili tuweke mazingira wezeshi vijana wengi zaidi waweze kushiriki katika maeneo ya kujiajiri na kutengeneza ajira kwa vijana wengine pia. Kwa hiyo, kwa maana tafsiri pana ya neno ajira, sisi kwetu shughuli yoyote ile halali inamuingizia mtu kipato, kwangu mimi naiona ni ajira, na ndio tafsiri ya kiserikali kwamba ni ajira. Na hii itatusaidia sana kuanza kuandaa vijana wetu hasa katika changamoto hii ya upatikanaji wa nafasi za ajira kwa wale ambao wameendelea kusubiri kwamba siku moja nitakwenda ofisini, nitaajiriwa serikalini au sekta binafsi. Nafikiri tuanze kubadilisha mtizamo ya kuona namna bora ya kuanza kujiingiza katika sekta tofauti tofauti, kwa maana huko pia nako ni sehemu ya ajira. Kinachoangaliwa ukiangalia katika ile tafsiri ya ajira ni ujira uliopo ndani yake. Kwa kazi yoyote inakuingizia kipato, kwangu mimi ni ujira na kwa serikali ni ujira pia. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano vijana wengi sana ambao wamehitimu vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu, wakipata ajira zao za kwanza, mishahara yao huwa inafahamika kwamba anaanza na mshahara wa kiwango gani. Lakini yuko mtu ambaye yeye hajapitia utaratibu huo, mkulima wa matango analima matango, mkulima wa nyanya analima nyanya, anaingiza kipato kikubwa kuliko hicho cha mtu aliyopo ofisini. Lakini bado ukimuuliza kuhusu ajira atakwambia sina ajira, nimeamua kujishikiza kwenye kilimo. Ndio maana tukaona kama serikali tuanze kubadilisha fikra na mtizamo vijana wetu ili kuanza kuwahamishia kwenye kundi lingine kubwa la sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, ikiwemo uvuvi, ikiwemo na ufugaji pia, kwa sababu hizi ndio sekta ambazo zinaajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Na sisi tunaendelea kutia msisitizo, na ndio maana tumeona hivi sasa kuanza kuwashirikisha vijana kwenye shughuli za kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Upo mpango wa ushirikishaji wa vijana kitaifa wa kwenye kilimo. Lengo kubwa hapa ni kuiona nguvu kazi yetu hii inaingia kwenye sekta ya uzalishaji hasa kilimo na kufanya kilimo biashara, na mwisho wa siku tutengeneze nafasi za ajira zaidi. Lakini pia kama ofisi ya Waziri Mkuu tunazo programu mbalimbali za ukuzaji ujuzi, hasa kwa kutegemea kwamba tunahitaji kuwa na nguvu kazi yenye ujuzi stahiki ambayo itaendana na mazingira ya soko la ajira ya leo. Kwa katika mkakati wetu pia wa kuongeza nafasi za ajira kwa kufanya ajira ziwe rasmi hasa kwa kundi kubwa la vijana, tunao mpango ambao unaitwa RPL. RPL ni Recognition of Prior Learning. Ni mfumo wa urasimishaji ujuzi kwa vijana ambao wana ujuzi lakini hawakupitia mfumo rasmi wa mafunzo ya ufundi. Ukienda mtaani leo, Wako vijana wanajua kuchonga vitanda, wako vijana wanajua kuchomelea, wako vijana ni mafundi wazuri wa magari, vijana ni mafundi wazuri wa umeme, lakini hajawahi kusoma VETA, hajawahi kusoma Don Bosco au chochote cha ufundi, lakini anafahamu. Kama serikali tukaona kwamba tusiliache kundi hili, kwa tulitoa matangazo, wakaomba takriban vijana 22,000. Waliokuwa wana sifa walikuwa ni vijana 14,000, ndio ambao tulianza nao awamu ya kwanza, ambao iliwagusa vijana 3,900 katika awamu ya kwanza, ambapo tutaendelea pia kulifikia kundi kubwa ile zaidi. Kwa kinachofanyika hivi sasa ni kwamba tunamfuata kijana mtaani, yule fundi, tunabaini mapungufu yake, tunamsaidia ku address hayo mapungufu, na baadaye tunampatia cheti cha kutambua ujuzi wake pasipo yeye kwenda kusoma. Na hii imewasaidia sana vijana wengi ambao wamepata vyeti kupitia programu hii, ambao mwanzo hawakuwa hata na ajira, hawakuwa na mikataba, kwa sababu walikuwa wanaonekana kama ni watu tu ambao wapo hapo. Lakini hivi sasa akienda kwenye garage yake, akimpelekea mwajiri wake cheti, maana yake anampa uzito tofauti, kwa sababu huyo mtu muda wote ana uwezo wa kwenda kupata kazi katika eneo lolote. Kwa hiyo imesaidia sana pia kuwafanya vijana wengi kupata ajira kwa sababu ya tulivyowatambua na kuwapatia cheti. Rai yangu kwa vijana wa Kitanzania ni kuendelea kushirikiana na serikali kwa pamoja. Mipango ya serikali ipo mingi, tutashirikiana kwa pamoja ili tuweze kulifikia kundi kubwa la vijana na kuondokana na changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Na tunaamini kabisa vijana wakitumia muda wao vizuri kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, ni rahisi sana kuweza kufikia mafanikio. Niwaombe vijana wote wale ambao wametumia muda wao mwingi kukaa vijiweni na kutokufanya shughuli zozote, muda sasa unaendelea kuwatupa na muda unatutupa sote. Tushiriki moja kwa moja kwenye mipango ya serikali.